Wa dawa ya mbu ya Boxer. Napenda kukujibu kama ifuatavyo. Kwanza, cha kwanza, kudumu muda mrefu kwenye game na bila kushuka ni vile wewe mtu unavyojiweka. Mimi cha kwanza naheshimu sana kazi yangu. Naheshimu sana mipaka ya kazi yangu ambayo inahitaji, kwa sababu mimi ni kioo cha jamii. Na kioo cha jamii mimi natakiwa niwe mfano kwa watu ambao wananitazama, lakini mimi nisiwe naichafua jamii. Kwa hiyo katika maisha yangu ambayo naishi huwa napenda sana kutofautisha maisha ya Johari akiwa msanii na maisha ya Blandina akiwa nyumbani na maisha yake binafsi. Na hicho ndo kimeweza kunisaidia mimi kuweza kufikia katika malengo yangu ya kufika mbali zaidi, kwa sababu ukichanganya maisha binafsi, ukachanganya na maisha ya ustaa, ukachanganya sijui na maisha yako ya kikazi, hauwezi kufika kokote, utafeli. Sasa katika maisha lazima ujue kujitofautisha kwamba hapa mimi nimekaa ni bosi, hapa mimi nimekaa ni Johari msanii, hapa nimekaa ni Blandina ni mtu wa familia, ni mama. Kwa hiyo lazima uweze kutofautisha hivyo ndio utaweza kufika mbali sana. Lakini kikubwa, naheshimu sana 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 kazi yangu, naheshimu kalia za kazi yangu, na pia naheshimu watu wanaonizunguka ikiwepo mashabiki zangu. Sipendi kuwaangusha, hiyo ndio siri ya mafanikio yangu. Lakini la pili ni kuhusiana na hiyo mikopo. Mimi ni kwanza napenda sana kumpongeza rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mama yetu kipenzi, mama wa taifa, kwa kuweza kutufikiria. Kiukweli mama hajatutupa sisi wasanii, hajatutupa hata kidogo. Mama ametukumbatia, mama ametubeba, kwa sababu imefikia hatua ameweza kutoa mpaka mkopo ambao sisi wasanii tunatakiwa kulipa 9% tu kwenye ule mkopo. Kwa hiyo ni kitu kikubwa ambao wenzetu wameshaanza kuchukua, watu wengine wanachukua. Kwa kweli mimi ninachoweza kusema ni kwamba wasanii pia wajitokeze, wachukue mikopo ili iweze kuwasaidia kufanya kazi nzuri, ili tasnia yetu iweze kusonga mbele zaidi na zaidi. Kwa hiyo mimi kwa hilo la mkopo napongeza sana, na pia nashauri mikopo inasaidia, kwa sababu hata wafanyabiashara wenzetu najua kabisa wanaofanya biashara za kawaida, watu wenye maduka, makampuni makubwa wanaishi kwa kutumia mikopo ya mabenki, lakini wanalipa asilimia kubwa sana ya riba. Kwa hiyo sisi tumepewa asilimia ndogo, kwa hiyo hata mimi mwenyewe na washauri wasanii wenzangu tukachukueni mikopo.
Hizi bali kama mkongwe mwenzangu kwanza nakupa hongera sana na pongezi kwako. Vile vile nawashukuru sana kampuni ya Boxer ambayo imeweza kutengeneza dawa. Mnaonyesha sasa hivi ni jinsi gani mko na sisi wana tasnia. Maana mara nyingi sana vitu kama hivi utasikia kwa wanamuziki na waandishi wa habari, na washukuru vile waandishi wa habari kujitokeza kwa wingi. Dada yangu hongera sana na ubarikiwe, kwa sababu ndoto zako unaona sasa zinaenda kwa kweli. Na hiyo kampuni mbarikiwe. Na vile vile sio kampuni hii tu, zije kampuni zingine uje kuwekeza kwa wasanii waigizaji. Mimi nawashukuru. Sina maswali bado nimeanza kuuliza swali. Nipe dawa yangu. Kwa balozi.
Johari, nina swali. Ubalozi wako na Boxer.
Mimi kwenye hii kampuni ya Boxer ni kidogo utakuwa mrefu kidogo, kwa sababu kutokana na mkataba ambao nimeingia nao, lakini pia mimi kama msanii na kioo cha jamii natakiwa kuhakikisha dawa hii imeweza kuwafikia walengwa wengi na kuweza kuwaelimisha watu wengi waweze kutumia hii dawa. Kwa hiyo mimi mkataba wangu kwao ni kuweza kuelimisha jamii na kuelimisha watu waweze kuchukua dawa ya Boxer, waweze kutumia dawa ya Boxer, na pia wenyewe jukumu lao ni kuweza kuwafikishia wale watu hizo dawa na kuweza kuwapa. Lakini mimi naamini kwamba mkataba wangu huu utakaa tu kwa muda mrefu, japokuwa kwa sasa hivi utakuwa ni muda, yani tutaenda kwa hatua kwa hatua. Kwa hiyo hakuna kusema kuna mkataba wa milele moja kwa moja, hapana, sababu sijasaini na Mungu, ila mkataba wangu utakuwa ni wa muda mrefu. Kwa hiyo
Maana hiyo unaweza kuniambia huu mkataba wako ni wa maneno, sio wa karatasi. Huu mkataba wako ni wa maneno au mkataba wa karatasi?
ni mkataba wa karatasi ambao tumesainishana kabisa na wakili wetu na akiwepo na meneja wangu jamani, na
Vithibitisho viko wapi vya karatasi?
oh, yes. Bado tunakuja huko kwa sababu utafikia muda tena wa kusaini mbele ya waandishi wa habari ili waweze kuhakikisha. Najua kakaangu anauliza vizuri sana kwa sababu ni moja ya familia, asije akaona leo nimeanguka afu kumbe chochote Boxer inazidi kuuza afu sisi hatujaingiza chochote. Lakini mimi napenda kumhakikishia kwamba mkataba wangu upo vizuri, tumesainishana kwa mwanasheria wangu, kwa mwanasheria wao, lakini pia wakati tunasainishana mkataba pia meneja wangu alikuwepo, na leo pia rasmi napenda kumtambulisha meneja wangu. Meneja wangu mimi Anaitwa CK. Naomba tu afike hapa mbele waandishi wa habari muweze kumjua meneja wangu. Kiukweli labda naweza nikasema kwamba meseji yake imefika, hamna shida, kwa sababu kila kitu kinaletwa na Mwenyezi Mungu, na kama Mwenyezi Mungu aliweza kuniletea hata hawa walioweza kunipa ubalozi, basi hata huyo mume au bwana ataletwa tu kwa nguvu hizo hizo. Mimi naamini sana katika Mungu.
Amen.
Ya kila binadamu, na hiyo ni ndoto ya kila mwanamke. Mwanamke yoyote, hiyo ni ndoto yake kubwa sana. Kwa hiyo katika maombi yangu yote lazima hilo waga niliweke. Haya, na muda mrefu kidogo, lakini siwezi kumpangia Mungu atayajibu lini. Siku itakapotokea ataniweza kunishushia. Mkisikia natangaza harusi, jamani, ndugu waandishi wa habari, mjue maombi yangu yatakuwa yamejibu.
Unatamani maombi yako yajibiwe ndani ya muda gani kama ungekuwa na
Mimi hata ingekuwa kesho, sina shida, niko tayari. Yoyote tu, ili mradi anapumua, lakini pia awe anamjua Mungu. Kwa sababu usije ukapata mtu ambaye ni mfu, hapana. Ila awe anaoga, yani ana hofu ya Mungu, lakini pia hapo hapo awe ni mtu ambaye yani ni mchapakazi jamani. Yani kwa kifupi asije akawa tu malio. Umeelewa? Awe mchapakazi, anipende mimi na kazi yangu ninayoifanya, anithamini mimi na kazi yangu niliyokuwa nayo.
Kipengele cha umri je, kipengele umri?
Yani siwezi yani hapo siwezi kumention yote atakayekuja.
Kwa maana hiyo, status ya relation yako ikoje? Uko single au uko kwenye process na kumtafuta huyo mtu?
Yani sisi kwa utamaduni wetu wa Kitanzania jamani, kila mtu ambaye hajaolewa yuko single. Hilo ndo mimi naamini. Kwa sababu familia yako bado haijala mahali yoyote na wala hawamjui mtu wako. Kwa hiyo vitu vingine inakuwa ni uhuni tu wa watu. Lakini kama mtu hujaolewa lazima uwe uko single. Mimi binafsi jamani napenda kusema kwamba niko single.
Madam Johari, kuna nadhani umekuwa unapita kwenye.
Mshauri kwanza, cha kwanza ukisema ni binti na maana kwamba umri wake ndo umemtuma yeye aseme vile, lakini sio maisha. Ukifika kuna umri unafikia mtu unakuwa umesha haso sana na vitu vingi sana. Kwa hiyo inafikia muda, yani huwezi kutazama vitu vingine vingi, wewe unachoangalia ni maisha yako yaende. Na maisha ya leo mimi bado naona watu wanaosema kwamba mtu mpaka awe na hela. Katika maisha ya leo binti unatakiwa kwanza wewe mwenyewe upambane, ufanye kazi, utafute hela yako ili na yeye akija awe na hela yake. Mkijumlisha inakuwa hela zenu, si ndio? Basi hilo ndo lilokuwepo.
Johari, wewe ni kioo cha jamii, kwa kile ambacho kina trend kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na wadogo zako.
Hapana, katika maisha yangu sijawahi na sitegemei kufanya kitu kama hicho. Ninachoweza kuwashauri wadogo zangu, kwa sababu naweza nikasema wale ni kama wadogo zangu, lakini pia napenda kuwashauri pia na watu wengine wenye umri au lika kama lile, kwa sababu ndo tuseme ni kama ni aina ya maisha ambayo watu wako nayo. Napenda kuwashauri kwamba usimnyanyase mwenzio kwa sababu ya mtu, kwa sababu wote wale wote wawili yule mtu sio wao, au siwezi kujua mtu wao ni nani. Kwa hiyo ninachoweza kusema tu ni kwamba wanawake, ifikie muda tupendane, tushauriane, tuambiane tu vizuri. Bwana huyo mimi wa kwangu kwa nini umemchukua? Umeona? Sasa mpaka mkifanyana unyama, mkifanyana nini, haya maisha yanalewa na kesho, kwa sababu hata mkifanyana kwa sababu ya mwanaume, kesho na kesho kutwa wewe mwanaume atakuacha wewe, utaweka wapi sura yako? Kwa hiyo hebu tuwekeni akiba ya kesho, hatujui kesho yetu. Kwa hiyo kama hatujui kesho yetu, tusifanye vitu ambavyo vinafikia mpaka tunamkufuru Mwenyezi Mungu. Hivyo vitu tusifanye. Napenda sana kuwaambia jamani, tupunguze matatizo mengi. Yaani sasa hivi hamna chochote kitakaweza kufanyika bila dawa ya mbu. Yaani dawa ya mbu ndo kila kitu. Kwa hiyo hata ufanyeje, yaani ni bora tu, unajua vitu vingine vinakuja kufanya, unajua pia malaria zingine zinaingia kichwani jamani. Mtu anaumwa sana mbu, mwisho wake anapata malaria. Sasa wewe unaweza ukajiona mzima, kumbe una matatizo. Kwa hiyo kidogo tujitahidi tutumie dawa za mbu ili tupunguze matatizo mengine ambayo yanakuwepo. Ongea basi, timisha ili nifunge. Au dada maneno ya kuongea. Unataka kuongea kitu? Unataka kuongea kitu kwa dada?
Okay, asanteni sana kwa neno la mwisho.
Hitimisha afu mimi nitafunga.
Napenda kuahidi baada ya hapa tutatoa zawadi kwa watu wote waliokuja. Kila mtu atapata zawadi yake. Kwa hiyo tunashukuruni sana.
Ngoja nishukuru.
Karibuni sana.
Karibu. Napenda kutoa shukrani zangu nyingi sana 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 kwa waandishi wa habari.
Jamani, tulieni kidogo tumalize. Napenda kutoa shukrani zangu nyingi sana kwa waandishi wa habari. Napenda kuwashukuru sana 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 kampuni yangu, staff wenzangu, viongozi wenzangu na pia bila kusahau meneja wangu kutoka Empire Lokoma. Lakini pia napenda kuwashukuru waandishi wote wa habari. Napenda kushukuru vyombo vyote ambavyo vimeweza kufika hapa. Wote nawashukuru na wathamini, lakini pia napenda kuwashukuru sana mashabiki zangu kwa sababu bila wao nisingefika hapa nilipo. Lakini pia napenda kuwashukuru pia wasanii wenzangu, lakini bila kusahau jamani, pia mimi napenda sana kuwashukuru maadui zangu kwa sababu wao ndo wananifanya mimi nipambane. Bila wao siwezi kufika hapa kwa sababu wao ndo wananifanya mimi nisilale, nipambane sana ili kusudi niogope kwamba nikishuka itakuwaje, nitawapa nafasi. Kwa hiyo maadui zangu nawashukuruni sana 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 sana, tuendelezeni ili mimi nifike juu zaidi. Asanteni.